Mwaka huu nchi yetu imefikisha miaka 60 ya uhuru, na Kiswahili ni miongoni mwa lugha kubwa duniani ambayo inatumiwa na Watanzania, lakini inatumika pia na watu ambao si Watanzania. Lugha ya Kiswahili inatumika OAU, African Union, inatumika SADC, inatumika kwenye East Africa Community na kadhalika. Sioni sababu kwa nini mahakama hamtaki kutumia Kiswahili. Kushindwa kutumia lugha hii kwenye masuala ya kimahakama na kisheria sio tu tunawanyima haki wananchi, bali pia kuwaongezea gharama kupitia ukalimani wa kutafasiri hukumu na mienendo ya kesi. Unakuta hakimu au jaji unafahamu Kiswahili. Wewe hapa jaji mkuu umezungumza tena Kiswahili sanifu kweli kizuri kuliko changu cha Kisukuma. Lakini ukienda kuhukumu kule unaandika Kiingereza. Hicho Kiswahili unachokitumia hapa kimepotelea wapi? Hii ni challenge kubwa. Ni lazima tubadilike. Ni lazima tukipende kilicho chetu. Ukimwandikia hukumu kule kijijini Katahoka, Biharamulo, hukumu imeandikwa kwa Kiingereza, yule mwananchi wa kawaida, bibi kizee kule, aende akatafute mahali kwa kutafasiriwa kile Kiingereza, amesemaje hapa hakimu? Tunatengeneza kero kwa wananchi. Tunashindwa kutumia uzalendo wetu sisi. Kuandika hukumu kwa Kiswahili sio dhambi. Hii pia inatia dosari kwenye uhuru tulionao. Nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Jaji Gareba wa Mahakama Kuu ya Kanda ya Musoma kwa kutumia Kiswahili katika kutoa hukumu kwenye kesi ya North Mara Gold Mine dhidi ya Gerard Nzumbi katika kesi ya mapitio namba 23 ya mwaka 2020. Huyu amejitokeza hadharani. Ninajua alisemwa semwa sana. Alisemwa semwa sana. Ninakushukuru Mheshimiwa Jaji Mkuu, hamkumpa adhabu. Huyu amekuwa mzalendo wa kwanza kuandika kwa lugha ya Kiswahili. Tunamuenzi baba wa taifa kwa kuanzisha mahakama, kwa kuanzisha chuo kikuu. Lakini baba wa taifa ndiye alianzisha Kiswahili, kuifanya kabila 121 tuzungumze lugha moja ya Kiswahili. Hukumu zenu mnazitoa kwa Kiingereza. Huyu Jaji Gareba wa Mahakama Kuu Kanda ya Musoma ninampongeza, naomba tumpigie makofi wote. Huyu ni shujaa wa Kiswahili katika mahakama. Unajua na ninyi mahakamani mko very rigid, ili mimi nataka niseme vizuri. Huyu ameamua, na kwa sababu ameamua kuenzi lugha ya Kiswahili, mimi leo ninampandisha cheo kuwa jaji wa mahakama ya rufaa. Anakuwa jaji wa mahakama ya rufaa kwa uzalendo huo wa Kitanzania wa kukwepa miiko iliyomo ndani ya mahakama kuandika hukumu kwa Kiswahili. Ninajua umeniomba majaji mengine, hiyo nitaangalia angalia, lakini nimeona nianze kwanza na huyu hapa. Gareba oye! Jaji wa Mahakama Kuu ya Rufaa, Jaji Gareba oye! Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Jaji Kiongozi, ninawaomba sana katika swala la Kiswahili tusione aibu. Mimi nilipoingia madarakani nikaanza kutoa hotuba zangu kwa Kiswahili, niliambiwa sijui Kiingereza.
Wala sikujali huyu hajui Kiingereza, kana kwamba kujua Kiingereza ndiyo maana yake kusoma. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nimekaa miaka 3 nikisoma masomo yangu ya sayansi. Chemistry na mathematics zote zilikuwa zinaandikwa kwa Kiingereza. Lakini mtu akasema sijui Kiingereza. Nilipofanya thesis yangu, tena by thesis, the thermal decomposition kinetics of the lanthanide oxalato halides, na nikakaa mwaka mzima Uingereza. Sijui nilikuwa nazungumza Kisukuma kule, wakasema sijui Kiingereza. Nikafanya PhD ya isomers, isoanarachidonic acid, bado wanasema sijui Kiingereza. Lakini niliamua kuzungumza Kiswahili kwa sababu lengo langu ni kupromote Kiswahili, kwa sababu ndiyo lugha iliyoachwa na baba wa taifa. Kwa hiyo inawezekana huyo Jaji Gareba naye akaambiwa hajui Kiingereza, ndio maana aliandika Kiswahili. Lakini mimi ninamuona katika taasisi ya mahakama, Jaji Gareba ni shujaa wa Kiswahili. Mheshimiwa Jaji Mkuu, mimi nafikiri huu ni mwanzo mzuri na huu ni uthibitisho kuwa lugha ya Kiswahili inaweza kutumika kwenye masuala ya mahakama na sheria. Wananchi watajua ukweli hata katika hukumu zao, na inawezekana hata kukata rufaa kutapungua, kwa sababu inatokana na huyu anayekutafasiri hiyo lugha, hiyo hukumu. Hivyo basi nawasihi wadau wote wa mahakama, ikiwemo mahakama, Bunge, Wizara ya Katiba na Sheria, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu, kuandaa mkakati wa kuwezesha lugha ya Kiswahili kwenye masuala ya sheria na mahakama, ikiwemo kuendesha na kuzitafasiri sheria za zamani na kutunga sheria mpya kwa lugha ya Kiswahili. Tutakuwa tunamwenzi kikamilifu baba wa taifa, muasisi wa taifa hili, lakini tutakuwa tunaienzi kikamilifu lugha yetu ya taifa la Tanzania.